Kwa sababu ana eneo dogo la kukimbia.
Yeah.
Faridi sasa hivi anazidi kuonekana mzuri kwa sababu yeye ni mtu anapenda mbio, pesi ile, alafu anapata space kubwa kabisa.
Kubwa
Na
Napita na
na akiwa unmarked
hiyo space vile vile anapata muda wa kutafakari nini cha
ila
cha kufanya.
kufanya. Ukiwa kule na timu yenyewe kama Yanga, ukiwa winga kule, sikuko tight hivi. Lakini Faridi anafunga safari huku na ana ya wazi mengi sana.
Akiwa anaona maeneo ya wazi ni yapi na ana arrive vipi ya
Na ndio maana kwenye ile nafasi da anaweza kushine. Yaani kama kocha akipiga switching ya kumwekea, ukiweka walinzi watatu mmoja si anajigawa huko kwake, akipata ile freedom ya kwenda mbele ndio ataenjoy zaidi ile position.
unafikiri amejaribiwa vya kutosha kujua kwamba anaweza akakidhi mahitaji ya kuwa beki wa kushoto?
Huwezi kusema amejaribiwa vya kutosha so far, lakini hata akijaribiwa katika 352, hata kukiwa kuna majaribu
Yani, I mean kwamba watu waliokabiliana nao wamemuuliza maswali magumu ya kutosha.
hawajamuuliza na atahitaji assistance. Na mimi duniani huwaga naambia watu hakuna beki wa kupanda na kushuka. Mabeki wa pembeni hao. Kwa sababu ukiondoka watu wanaweka mpira kwenye nafasi yako, huwezi ukarudi tena ukakaba.
kwenye nafasi
Someone must cover you. Hii kusema kuna beki wa kupanda na kushuka, no. Utakuja kuchukua mpira, utaenda nao vizuri mbele. Kama ukinyang'anywa ukawekwa mpira kwenye nafasi yako, wewe ni mwanadamu gani ukusema utapiga short sprint kuja kukava? Kwa hiyo mara nyingi sana ni namna gani unaweza ukatengeneza. Hasa hayo maswali yataulizwa zaidi kwenye 442, sababu anahitajika sana vile vile kuwepo kwenye eneo lake mara nyingi.
kwenye eneo lake.
Lakini kama wana double pivot pale, kuna walinzi watatu pale nani, unaweza Nafikiri
What if akikutana 1v1?
Na
1v1 attitude yake sasa, kwa sababu Faridi ni mbishi.
Yeah.
Unajua kuna watu ambao wanaweza wakahofia labda wakati ule labda Anko Mrisho Ngassa akija kucheza, sababu ni mwepesi, umeelewa eh?
Yeah.
Huyu Nkane sijui, lakini Faridi naye yuko labda tu asiwe na moyo ule, lakini
mimi nachokiangalia ni ile yeye mwenyewe Faridi ana accept hicho kitu kwa sababu akisha accept manake atakuwa na willingness ya kujifunza vitu ambavyo kwake bado vinaonekana ni kama madhaifu defending.
kuikubali position.
Umesemea kuhusiana na zile 1v1. Kuna baadhi ya mechi nadhani kuna nyakati amekutana na hizo 1v1 situations.
Jana amezimudu nyingi sana.
Yes, jana amezimudu nyingi, lakini wakati ule anaanza anza kwenye mechi mbili za nyuma ambazo alikuwa amecheza kwenye position ile, kuna nyakati ambazo alikuwa anavyozidi kwenda, nadhani hususan mechi ya jana kaicheza vizuri sana, kwa sababu alikutana pia na watu ambao obviously wako direct na kasi pia kwa namna moja au nyingine. Nilikuwa natamani sana kuona kama Kiimbwa angeenda kwenye upande wake, kwa sababu ni mtu mzuri ambaye anaweza akahold mpira na ana kasi na yuko skillful pia. Nilitaka kuona hiyo test lakini haikutokea.
Kimbwa
Kwa Kiimbwa ni kitu cha kawaida. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa kwa Kiimbwa kudisappoint.
Nadhani jana walimtoa kwa sababu ya kumsalimisha na another
Half time tu hakurudi, yes.
yeah.
yellow.
Yeah, hakurudi kabisa kabisa bana.
Unakiona kipaji kiko pale, akiwa na mpira mguuni Kiimbwa anaweza akafanya kitu kitokee, lakini kuna hadithi unaipata kwa nini mpaka sasa hivi kwa kipaji chake bado yuko Mtibwa.
Kuna sababu nilikuwa nasema jana asubuhi, kuna sababu ya kwa nini Kiimbwa mpaka leo yuko pale. Kiimbwa ni one of the best kuliko mawinga wote ambao wengi tu ambao wako katika vilabu vikubwa.
Yeah.
Lakini attitude yake, ana attitude ambayo haimfanyi yeye kudevelop.
Yeah.
Cha kwanza anachoamini yeye, hakuna mchezaji kama yeye Tanzania katika position yake. There is no. Anaamini talent hiyo anayo na ila sasa ile attitude ya kufanyia kazi. That's anacheza pale anapo decide. Akidecide kucheza, he.
Yeah.
Ila Ahmed pamoja na ubora wa Simba walishinda. Level ya Mtibwa sio babi wakina Nditi zamani, wakina Mkangwa sijui nani, ile level imedrop, unajua timu ya kawaida kabisa.
Kabisa.
Na second half wali fade away.
Yeah.
Na ime drop massively.
Yaani walichoka, unajua achilia kitu kingine chochote. Mimi nimekuwa na Mtibwa na first Yanga, Chimu yule Kasimu Isa sijui kina nani kina Meki hawa wako fiti, wako kila kitu.
Yeah.
Lakini sasa hivi ile level ambayo wanakwenda
Kwa mvua isingenyesha siku ile wangekufa mbele ya Simba.
Yeah, kulikuwa na chances ambazo Simba alikuwa anazipata, lakini ugumu alikuwa anaupata pia kutokana na hiyo changamoto ya hali ya hewa.
Na game ingeendelea Mbangile, wao walikuwa ni wakufungwa zaidi, sio hata kupata hilo bao moja.
Yes, no,
Ukisha kuwa na timu ambayo ina depend much on kuliko na safu ya ushambuliaji, hiyo ni timu ya kupigania kubaki kwenye ligi kuu, sio kufanya chochote.
Sawa. Bana Edo, tulifunge hili, tumalizie na kauli yako ya zikiwa zimebaki mechi chache, I mean mechi za mzunguko wa pili, kuna uwezekano mkubwa wa Yanga kumaliza mabingwa lakini bila kupoteza ya mechi.
Wa pili.
Bila kupoteza mechi Yanga anakuwa bingwa. Uwezekano huo mkubwa upo. Hii ni kauli ambayo umeiweka wewe wazi.
Bia na uona wakiconcentrate. Kwanza Yanga wana kikosi kipana. Unajua hata anapoingia kwa mfano Diki sasa hivi Ambundo ameingia tena mchezaji wa maana ambaye anakuja kuwa disturb zaidi. Angalia Yanga vile vile wana uwezo mkubwa wa ku switch position.
Walinzi wake, yani ule ukuta wa Yanga umebadilika mara ngapi? Sasa hivi hapa tunamzungumzia Faridi kwenye defense. Yani karibu wote wametumika. This shows kwamba wana depth na versatile wachezaji wao vile vile. Bangala sasa hivi sijui amerudi pale, nafasi ambayo yule Mzanzibar anaweza akacheza Baka kwa uimara zaidi.
Baka,
Kulia kule kushoto huko ameshacheza Bryson, Yasini, Kibwana na sasa hivi yani wana hiyo timu.
Kibwana na Said Faridi.
Kwa hiyo wana uwezo na wana concentration kwa sababu vile vile wana mechi za kimataifa or anything. Tatizo ku approach na kitu kingine, Yanga jana ni mechi kama ya 8 hivi away mkoani. Maki away hata ile Simba walikuwa away mkoani. Kwa hiyo uwanja huu kusema kweli watakuwa wanatiririka almost every weekend, Yanga watakuwa wako hapa. Wana mechi sijui 3 za kwenda nje.
Unadhani kwa mfano sasa hivi Yanga ikitokea labda injury ya mtu kama Mayele kwa muda kadhaa, labda kama akakosekana mechi kama 4 au 5, atakuwa affected?
Of course kiasi wanaweza wakawa affected, lakini issue ni kwamba nao wanakuwa kama si tumegawanya mabao. Nilikuwa naangalia wafungaji 10 bora ya wafungaji. Yanga wameingiza Mayele, wameingiza Fei, wameingiza Saido. Umeelewa? Simba wana mtu mmoja tu, Geita wana watu wawili.
Pamoja na Morocco ana ngapi? Ana 4?
Yeah.
So utaona jinsi gani ambavyo Geita wako wawili, na Mungu yuko Lusajo peke yake, lakini wanagawanya mabao yao.
Lusajo.
Msimu huu Mayele amefunga, Saido amefunga, Faisal amefunga, Aucho amefunga, Morocco amefunga.
Morocco.
Umeona ni kitu ambacho walikuwa wakipata. Achilia kuwa na mtu ambaye ana mabao mengi zaidi, mabao 7, lakini hao wengine wamegawanya mabao.
Yeah.
Ni namna gani wana?
Sawa. Bana, sawa sawa. Hizo ndo purukushani ambazo wanaendelea kukabiliana nazo Yanga ambao wanauania ubingwa wa msimu huu baada ya kukaa njaa muda mrefu.
Sawa. Tutoke hapo na
Pongezi pia kwa waamuzi kwa sababu kama lingesimama lile goli basi hata leo nafikiri yani mjadala ungekuwa huo, kitu ambacho yeah.
Ya ingetia doa mchezo.
Usingekuwa na mjadala mkubwa kwa sababu Yanga ilikuwa imeshinda 3. Ila ingekuwa ndo lile lile la mkono afu ndo lile lile.
Hatukusikii, hatukusikii.
Nasikika. Wanasikia.
Ingekuwa sio tabu sana. Wenyewe wangesema tumeshinda 2-0 basi.
Toeni hilo moja.
Toeni moja hiyo.
Jamaa shangazi yangu aliniagiza
Yeye ndo una fujo sana.
wiki ya mili ameniagiza kitenge.
Hebu tuache kidogo mzee.
Kwa hiyo makini.
Tuanze tuna tathmini ya mchezo bana.
Nafikiri yani ile mechi nafikiri hata kama kungekuwa dakika 20 tena zingine za ziada, siamini kama Mtibwa alikuwa anaweza kufunga goli. Hawakuwa na ufanisi huo. Ukiondoa labda Ame ambaye alifanya kazi nzuri sana kwenye defense, lakini alikuwa anahitaji zaidi msaada mbele yake yeye pamoja na Oscar Masai. Mbele yao kulikuwa kupo wazi sana. Ndemla mwenzake kiukweli walikuwa